Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Alfonsi Kusaga. Hapa ni katika barabara ya maeneo ya Silentini Sakina, katikati ya jiji la Arusha. Nyuma yangu ni gari ambalo ilikuwa ni tela, lilikuwa ikivutwa na gari nyingine, ilikuwa likitokea Nairobi kuelekea jijini Dar es Salaam, na hapa lilipo limebeba bidhaa mbalimbali, lakini lilipofika maeneo haya tela la nyuma likapinduka, ambalo ndilo hilo ambalo naliona nyuma. Lakini cha kushukuru hakuna maafa yoyote ambayo yamejitokeza, licha ya kuwa baadhi ya miundombinu ikiwemo taa za barabarani, moja ya taa imeanguka. Tumezungumza na mashuhuda kwa kile ambacho wamekiona. Wamesema ipo haja ya magari haya yanapofanya safari za mbali kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili mambo haya yasije kujitokeza. Lakini pamoja na hayo, changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya magari sasa yanayotoka maeneo ya barabara ya kutokea Nairobi kubadilisha njia kutumia barabara ya Service Road, kwa kuwa barabara hizi ambazo ni njia nne, njia moja inasafirisha magari ya kwenda upande mmoja kwa maana kwamba Moshi Arusha, lakini nyingine ni ya kuelekea Namanga. Hivyo barabara inapozibwa kama unavyoona hapa, kwa hiyo magari mengine hayapati fursa ya kutumia upande mwingine, hivyo ikabidi barabara ya upande wa Service Road utumike zaidi kwa ajili ya kupisha magari mengine.
Tena tena nani, yani kuna pini inaishika pale imechomoka.
Yani sasa kitaalamu inakuwaje?
Yani kwamba ile pini ilivyochomoka, hii tela ya nyuma imepitiliza ndio kaja katua huko.
Sawa. Na labda haijaleta madhara yote.
Hamna madhara zaidi ya kuvunja hiyo nguzo hapo. Sasa tahadhari bro, kwenye ajali hamna tahadhari. Maana kusema tahadhari ile ni kama bahati mbaya. Mpaka ile pini unakuta imeshalikaje muda mrefu yani. Kwa hiyo ikitoka ndio hivyo inavyotokea.
Kwa hiyo imechomoka ndio ikanani.
Wala dereva anakosa. Sasa kwamba dereva anakosa maana yake yani hiyo inachomoka inatokea. Hicho ndio cha kusaidia, yani cha kushukuru Mwenyezi Mungu ndio hicho. Kwa sababu yani hiyo ni hatari.
Kwa hiyo tuseme ni ajali kazini.
Ni ajali kazini. Ungekuwa unapita barabara za kusini ndio ungeona. Wewe tunashangaa sababu hatujawahi kuona barabara za kusini ni mbaya sana. Mimi naitwa Hans. Hans Agustino Tarimo.
Naitwa Joseph John.
Sawa.
Ndio.
Hii ajali kitaalamu inaitwaje? Kwa sababu inaonekana ni tela ndio imeanguka, gari ikaanguka.
Itela. Itela ni magari yanatokea tu kama magari ya mzigo, ishakuwa na tela. Kwa maana kutakuwa kuna pini iko pale. Tawa ni pini imechomoka itakuwa. Na pini ishachomoka kwa gari itakosa mwelekeo. Ile kitu cha pili tena kitaweza kaondoka, tena mbele kaondoka, tena nyuma ikabaki, sawa? Kama tena nyuma imebaki hivi, hii tena nyuma ilikuwa imebaki, inatumia pipe kama kitu inaitwa pipe, kitu inaitwa pipe. Na kama shaka katika ile pipe za nyuma hizi za tela ya nyuma haiwezi kuenda mahali popote kwa sababu breki za nyuma zinashika. Siwezi kutembea kwa mzunguko, lazima daspo ipate mwelekeo, itaweza kasimama au yanguke. Sio zemba dereva, inatokea.
Inatokea mara chache. Labda haijaleta madhara yoyote.
Hamna madhara yote imetokea. Beba ile nguzo imegongwa tu hapo. Yes. Hatujajua ilikuwa inatokea mimi inatokea. Mnaona kama nimetoka Nairobi, natoka Nairobi inaenda huko, hatujajua inaenda wapi. Na ni mara kwanza kuona askari kuanguka mji, lazima watu washangae waje kuona. Askari zinaanguka nje ya mji huko wanaanguka, lakini kwa mjini ndio mara kwanza kusikia kuanguka.
Kwa hiyo sio kitu kipya sana.
Kipo kwa watu wa madereva kitu ya kawaida, lakini kwa watu wa mjini ni kitu kwa ni kigeni.
Ilikuwa imetoka huku inamvuta mwenzake, alafu ikakatika, ndio ikatokea kama unavyoona. Bana.
Hakuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza.
Sijayasikia madhara yaliyopatikana. Nilipofika sijasikia kwamba labda kuna mtu amejeruhiwa au amefariki, sijaona. Kwa madereva wawe makini kuhusiana na matukio yanavyotokea, wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu hapa ingekuwepo gari ingine pembeni, nadhani angetokea majanga makubwa zaidi, kwa sababu wangeuliwa watu. Kwa hiyo madereva wanatakiwa wawe makini, na wanapofunga kitu kama hichi wanatakiwa wawe wanafunga na kitu ambacho kinaeleweka, kigumu yani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna kilichotokea kibaya, kwa sababu kupoteza maisha ya mwanadamu ni jambo ambalo ni baya. Gari unaweza ukatengeneza, mwanadamu utamtengeneza? Huwezi kumtengeneza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, amenusuru viumbe wake.
Ajali jinsi ilivyotokea hii imetokea tu, yani hii tela imekatika. Kwa hiyo ilivyokatika, hii gari ilikuwa mbele kawaida. Kwa hiyo baada hii tela kukatika hii, kwa hiyo ikawa imekosa mwelekeo, ikagonga huu msingi wa barabara, ndio ikapinduka, lakini gari ilikuwa mbele kawaida. Kwa hiyo ilivyopinduka ndio ikagonga ile taa ya barabarani pale, lakini gari ilikuwa mbele kawaida tu.
Sasa ilikuwaje ili semitrela likaenda mbele na kichwa kikabaki nyuma?
Hii kichwa kilikuwa mbele kawaida, gari ilikuwa imepaki huku. Hii ilivyorudi huku nyuma ni kwamba walikuwa wanataka kuvuta na huu waya hapa waisimamishe hivi. Lakini gari ilikuwa huku mbele kawaida. Kwa hiyo
Na wakati huo ikitokea hakukuwa na magari mengine ya pembeni, vitu kama hivyo.
hapana, bahati nzuri tu hapakuwa na gari pembeni. Yaani hata gari ilikuwa ambayo gari ilikuwa inafuata huku nyuma, ilikuwa inafuata polepole kwa sababu si ndo wamemaliza bumps hapa. Kwa hiyo hamna gari ilikuwa na spidi. Kwa hiyo ilivyoanguka, yani hapakuwa na athari nyingine zaidi ya yeye mwenyewe.
Kwa hiyo huenda kama kungekuwa na gari nyingine pembeni tungekuwa tunazungumza mengi.
Ni habari nyingine. Tena ingekuwa labda pengine unaona ule mlima pale, ingekuwa ndo labda imekatikia pale, na maana hii tela ingeharibu sana. Ingeharibu sana.
Wito wako sasa ni upi?
Kwa madereva tu ni kuwa makini. Hata huyu bwana na mimi nampongeza kwamba alikuwa makini sana. Sababu hata ukiangalia hakuwa na speed.
Na kwa ng'ambo kule nimeona kama vioo vioo.
Vile vioo ni vya hii taa ya barabarani. Hii taa ya barabarani unajua ile nguzo imelala kabisa pale chini. Kwa hiyo imepigwa imeanguka ile nguzo. Kwa hiyo hizo chupa mnazoziona hapo ni za taa ya barabarani. Kwa kweli hilo ni swala la kuzingatia sana, swala la kucheki chombo cha usafiri kabla gari haijaanza safari, ni swala la muhimu sana. Mimi naweza tu nikasema hivyo, yani hilo ni jambo la muhimu sana, kuangalia chombo cha usafiri kabla hujaanza safari ni jambo la muhimu sana.
Kwa hiyo huenda kungekuwa na checking nzuri, huenda yasingetokea.
Yawezekana checking ilikuwa nzuri, lakini si chombo kinatembea. Kwa hiyo huwezi jua chuma kinasagika upande gani. Kwa hiyo ajali ni ajali tu kusema kweli. Yawezekana walikuwa wamesha cheki na kuangalia kila kitu kiko sawa, ndio maana wakaanza safari.
Imetengeneza usumbufu wowote wa barabarani labda?
Usumbufu ni mkubwa, si una mwenyewe unaona vile magari ambayo yani watu wengine ambao walikuwa wako safarini, wako wapi, wameshindwa kuendelea na safari kwa wakati. Kwa hiyo usumbufu la barabarani umetokea tu kimsingi.
Kwa asiyejua taswira ya Arusha, barabara hizi mbili, labda umueleze hapa ambapo pamezibwa ni magari ya kwenda wapi na ya upande wa chini ya magari ya kwenda wapi?
Mulika vizuri. Yanayokwenda mashariki yanatoka Nairobi na yanayotoka mashariki yanakwenda Nairobi. Kwa hiyo ni maeneo ya Sakina, Silentini. Kwa hiyo ni barabara ambayo inaunganisha kati ya miji, tuseme ni nchi na nchi. Maana hii ni barabara inakwenda mpaka Kenya. Yeah.
Na tuseme sasa barabara ya upande mmoja ndio haipitiki, imezibwa kwa sasa.
Kwa sasa imezibwa kabisa. Kwa hiyo zinatumika tu kama unavyoona hivi, zinatumika service road. Ingawa ni kwa shida. Nadhani mwenyewe unaona hali halisi ilivyo.